Shangazi, huwezi amini eti dad leo amenipiga. Amenipiga kwa sababu nilikuwa namuuliza kuna msichana ambaye nimesikia pale ofisini anatembea naye, alafu na kaka Marco naye anatembea naye. Sikutaka kukuambia shangazi kwa sababu mambo yangeendelea kuwa makubwa, but I asked dad, na dad alichonifanya amenipiga for the first time. Baba ananipiga kweli because of you, Sarah. Kweli inawezekana shangazi? Eh? The way I love my dad, kweli anakuja ananipiga. He, pole shangazi yangu, pole sana eh? Huyu babako nakwambia tokea huyo mtoto aanze kumpata mtoto wake, yaani hiyo kichwa imelipuka, yaani imelipuka kweli kweli. Yaani saa nyingine mi najiuliza huyu babako hiyo akili yake sijui imeenda wapi. Yaani nafikiria kweli kweli, maanake anabadilika badilika sana Joseph. Sio hivyo shangazi, and imagine what, huwezi amini baba ananiambia kwamba anataka akate pesa yote ambayo ananipa kwa sababu nimemkosea heshima, na ni kweli shangazi, a person ambaye alinipa mimi information alinipa wrong information. Kumbe the person ambaye wanasema kwamba anatembea na dadi na Marco ni mtoto wa baba huyo mwingine, anafanya kazi ofisini kwa baba. Kwa hiyo shangazi, niombee msamaha kwa baba. Wewe wacha kupata uchungu kwa sababu babako atakusamehe tu, atakusamehe tu. Yule ni baba yako, umesikia mwanangu? Yule ni baba yako. We Joseph, unajua jinsi anavyowapenda nyinyi watoto wake, akae tu anawakasirikia, yani awakasirikie, haiwezekani eh? Yule ni baba yako, atakupenda tu eh? Na huyo msichana ilikuwaje mpaka akafanya kazi ofisini kwa baba yako eh? Ha, sasa kama ni mtoto wa mtaani aliendaje ofisini kwa baba yako? Unaona hayo mambo yanavyokuja sasa, yatakavyokuja kuchanganya eh? Unaona yatakavyokuja, yaani atakuwa hayaeleweki, kwa sababu anaweza akakabidhiwa vitu vyote alafu sisi tukakosa. Yaani inabidi tuwe macho macho kweli kweli. Kweli shangazi, mi I think leo nataka nimwandikie baba message nimwombe msamaha, nimemkosea. Alafu kuhusu hilo la Sara, ni lazima hawezi kuingia hapa nyumbani kwetu. Kwanza ananisababisha mi sasa hivi mahusiano yangu na my dad yanakuwa sio mazuri. Unaona sasa ninachokwambia ni kweli. Yaani huyu amekuja, yaani amekuja kama kuharibu mambo. Yaani babako hajai kukupiga siku zote, lakini utakataka tokea anataka kuingia kwenye familia yetu. Naona anataka kuharibu hii familia, na sitomruhusu, nakwambia sitomruhusu, labda niwe nimekufa ndo ataharibu hii familia.
Marco mwanangu, nimekuita hapa kwa sababu nataka nizungumze nawe na sikutaka mtu yeyote aweze kuingilia mazungumzo yetu. Unakumbuka nilikwambia kwamba siku chache zilizopita kwamba nimempata binti yangu ambaye nilikuwa namtafuta kwa miaka mingi sana. Nikajaribu kufanya testi za DNA na vitu vingine ili kuweza kubaini kama kweli ni binti yangu. And guess what? The DNA turned up to be positive. Na unajua huyo binti yuko hapa ofisini, tunakuwepo naye siku zote. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Yaani alinipa saini mbalimbali nilivyomwona huyo binti usiku wa manane akiwa anasema kwamba ametoka kutafuta kazi. My heart ikaingiwa na huzuni sana. Nikamfikiria kama ningekuwa ni baba yake, nisingemruhusu binti yangu aweze kutembea usiku namna ile. Niliamua kumsaidia huyo binti, na guess what? Huyo binti ni binti yangu. He? Dad, unanishangaza, moyo wangu unalipuka. Eh? Ilikuwaje dad? Eh? Hebu niambie kwanza, tuachane na hiyo ilikuwaje. You can give me the story behind hata wakati mwingine. Just tell me the name of that binti, kwa sababu umesema ni binti ambaye yuko hapa ofisini. Ni nani huyo? Who is my sister? Eh? I'm just wondering, Dad. Just tell me. Eh? Huyu binti si mwingine ni Sara mwanangu. Ni huyu huyu binti ambaye ni mstaarabu, ni binti ambaye ni very hardworking, anajituma sana katika kazi, anafanya kazi zake kwa ufanisi. Even wewe ambapo ulipokuja hapa ofisini na uli appreciate my son, huyo ndo dada yako. Yaani mi mwenyewe yani I'm super excited, sijui hata naanzia wapi kuweza kumweleza kwamba wewe ni mtoto wangu. Sijui atanielewa, sijui hatonielewa. Yaani moyo wangu umejawa na hofu na at the same time umejawa na furaha. Yes, Dad. Thank you for that name. Yeah. Dad, I thought ni Zamira. That girl hana adabu hata kidogo. Yaani my heart ilikuwa Ina pump. Yani sijui nikwambie kama kitu gani dad, kwa sababu that binti simpendi hata kidogo. Yani ananiuzi, ananikera, hana adabu, hajui kufanya kazi, ni kimbelembele, yani yote mabaya mabaya namwekea. Lakini for the case of Sarah, kwanza ni mstaarabu, ni mtulivu, yuko organized dad, anafanya kazi zake vizuri. Yaani mimi kama kaka yake I'm proud. Yaani niko proud kabisa na Sarah kabisa yani, na mimi kama kaka yake namkubali 100%. Dad, twende tukamwambie bwana, twende tukamwambie sasa hivi. I think atafurahi, usiogope dad. Eh? Be a man dad, you are a man. Hmm? Twende dad. Asante sana, asante mwanangu, thank you son. Asante kwa kumkubali dada yako katika maisha yako, lakini I wish kama dada yako Sharon angekuwa na tabia kama za kwako. Yaani Sharon leo ameniuzi mpaka nimempiga kwa sababu hawezi yani amenikasirisha sana. Ananiambia mimi ameambiwa kwamba mimi natoka na msichana mmoja, mimi na wewe we share. Son, hebu kaa uzungumze na dada yako, asinikosee heshima kiasi hicho. Ananikosea sana heshima dada yako. Eh? Mimi I love you both. Eh? Sijawahi kuwatenga na kila kitu nawapa equally. Sasa kwa nini dada yako anakuwa hivi? Yaani mi nashindwa kabisa kuelewa mwanangu. He? Dad, Sharon amethubutu kukuambia hivi? Sharon, I told her asikwambie kitu chochote. Ameniambia mimi asubuhi na nimemgombeza kweli na nikamwambia hayo maneno tuyaishie tu pale. Na I think kuna mtu wa hii ofisi ambaye hapendi jinsi ambavyo akimwona wewe unavyompenda Sara na kumpatia majukumu. I think inabidi tupate hilo jina la huyo mtu, kwa sababu hii atatuharibia mambo yetu, halafu atakuwa anatoa siri za ofisini anapeleka nyumbani, which is not good. Mambo ya ofisi inabidi yabaki kama ofisi. And I told you, Sharon, to respect you. Wewe ni baba yetu, wewe sio rika letu. Mimi anaweza akaniambia anything, lakini you dad anatakiwa achoose nini cha kukuambia wewe, sio kukuambia tu kwa sababu anataka kukuambia. Hata kama wewe baba yetu ni mpole kiasi gani, lakini kuna some boundaries ya mtoto kuzungumza na baba yake. Son, kweli hapa kwako mimi nimejizaa, yaani nimejizaa kabisa, yaani I'm proud, I'm very proud. And by the way son, yaani naona wewe sasa hivi you can be a director for this company, you can be a director kwa sababu you can handle everything ambazo zinakuja. Thank you son, umenipa nguvu. Wacha niende nikamtafute binti yangu nikazungumze naye.
Rafiki yangu, habari za huko utokako? Ni salama kabisa. Eh? Leo umekuja kidogo na furaha. Yaani rafiki yangu hata unanipa matumaini. Na pale nimepika ugali na bamia, unaweza ukaenda ukala rafiki yangu. Ugali na bamia, hiyo si chakula ya mbuzi hiyo. Yaani mimi nile chakula ya mbuzi? Wacha nikuambie na huo masikini wako. Mimi nimepata kazi. Nimepata kazi kwenye ile ofisi likubwa. Si umesikia wewe? Mimi nimepata kazi. Hizo ugali na bamia, sijui ugali na vitu gani hizo utakula wewe. Uendelee na umasikini wako. Mimi sili chakula cha kichawi namna hiyo. Chakula cha kimasikini. Yaani unakula kitu kinakwama kwanza kwenye koo mpaka uanze vyakula vingine ndo uweze kumeza hivi. Rafiki yangu usiniambie. Kweli masikini akipata matako mkulia mbwata. Rafiki yangu umekula ugali na bamia siku zote na unavyofakamia sasa. Unafakamia rafiki yangu. Yaani wewe ulikuwa kingunge. Yaani mpaka mboga yangu umemaliza yote. Halafu saizi unajidai chakula ya mbuzi. Wewe ulikuwa mbuzi. Ulikuwa mbuzi nakuuliza. Jana ulikuwa mbuzi. Mbona ulikula zote? Sasa sikiliza nikuambie. Kwa hiyo madharau yako, naenda katafute na mahali pa kulala. Sijui utalala huko ofisini, sijui utalala barabarani, mimi sijui. Lakini kuanzia sasa hivi sikutaki hapa nyumbani kwangu. Hivi wewe unafikiri hapa una nyumba wewe? Una nyumba? Nyumba gani? Nyumba gani uliokuwa nao? Ni hiki kichumba kimoja ukitizama huku na huku, kila kitu unakiona hapa. Yaani mali zako zote unaishi nazo kwenye chumba kimoja alafu unajidai, oh mimi nina nyumba. Wewe unajua watu wenye nyumba. Mimi nimeishi kwenye nyumba, nimekaa kwenye bungalow, nilikuwa najiachia. Nikipita huku nyumba ni kubwa, nikienda jikoni nyumba niki. Wewe wacha mchezo wewe.
Hello, habari wafanyakazi wangu pamoja na wandugu waandishi wa habari. Karibuni sana katika kampuni yangu ya Joseph Enterprises.
Na leo nina announcement ambayo napenda kuitoa hapa. Ni kubwa kidogo kwa sababu imenichukua maisha yangu yote kuweza kumtafuta mtoto wangu mpaka kuweza kumpata. Lakini Mungu alivyokuwa mkubwa ni kwamba binti yangu nimeweza kumpata na nina uhakika 100% ni binti yangu kwa sababu nilifanya DNA test na nilijaribu kufuatilia pia kule ambapo alikuwa anakaa na vitu vingine vingi ambavyo vimeniridhisha mimi kuweza kuja hapa mbele yenu na kutangaza kwamba Sarah Joseph ni binti yangu.
No, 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 haiwezekani Mr. Joseph, haiwezekani, haiwezekani Mr. Joseph. Haiwezekani.